Matumizi ya nishati ya gesi asilia kwenye magari imekuwa ikiongezeka siku hadi siku, jambo ambalo pia limeongeza wawekezaji wa kujenga vituo vya kutoa huduma hiyo kutoka kituo kimoja hadi vitatu. Watumiaji wa nishati hiyo wanabainisha kilio chao juu ya kukosekana kwa siku mbili kwa nishati hiyo.
Hapa kuna shida ya umeme, kwa sababu vuta picha hapa, unaingia unaweka gesi unaondoka. Ubungo unakaa masaa 5. Mimi kama kijana masaa 5 ni shilingi ngapi napoteza? Ushanielewa? Mpaka sasa hivi tunajiuliza kwa nini hakuna vituo vingi? Nini kinazuia?
Hizi siku mbili tatu gesi ilikuwa kidogo changamoto, kwa sababu kulipata hitilafu ya umeme hapa. Kwa watu wote tunatumia kituo kimoja tu ambao kituo mama ambacho cha Ubungo. Kwa hiyo unakuta saa hizi magari yaliyofungwa gesi ni mengi, kwa hiyo foleni inakuwa kubwa. Kwa hiyo unaweza kukata masaa 6, 5, 4 kuna gesi, na gesi yenyewe ilikuwa shida sana.
Serikali ijaribu kutoa nafasi kwa wawekezaji wengine ambao wako tayari kuingia kwenye biashara ya uwekezaji wa vituo vya gesi, iwape vibali.
Gesi umekuja kutupunguzia ukali wa bei za petroli, lakini imekuwa chungu sana, imekuwa ni shubiri sana kwetu. Tunatumia muda mwingi sana kuipata gesi.
Lakini tumelazimika kuwatafuta mameneja wa vituo hivyo kujua hali ikoje.
Siku kama mbili hapa nyuma tulipata dharura ya matatizo ya umeme, ilitokea short circuit pale kwenye nguzo ambayo inaleta umeme moja kwa moja kituoni kwetu. Aidha, mpaka jana usiku tulifanikiwa kutatua tatizo na kurudi kwenye operation. Kama unavyoona kwa sasa magari yanaendelea kujaza gesi toka asubuhi, foleni imeondoka kabisa.
Kwa sasa hivi nadhani shida itapungua. Kulikuwa na shida kwa sababu airport kulikuwa kuna shida kidogo, ila sasa hivi hali imeshakaa sawa. Na kama sisi hapo unavyoona gari limeenda kufuata gesi, na baada ya muda mfupi gesi itakuwepo na Ubungo huduma inaendelea kama kawaida.
Kwa upande wao, mamlaka ya udhibiti huduma za nishati na maji EWURA wanabainisha hatua mbalimbali.
Sasa ni kwamba kuhamasika kwenye kubadilika kumekuwa kukubwa, wakati kuhamasika kwenye kuwekeza kunakuwa kama hakulingani. Sasa hivi tunapozungumza, watu walioonesha nia ya kuwekeza, na nitawapa, sio kwamba nani, nia ya kuwekeza zinazidi kampuni ya 20. Kwa hiyo tukishakuwa na kampuni 20 zimewekeza, tuna vituo karibu vitakuwa vitano, vituo 25. Haya malalamiko ya foleni yataisha. Yaani huwezi kusema utoke leo uwe na CNG kituo Dar es Salaam alafu moja kwa moja upande uwe Dodoma. Kuna gharama zile za uwekezaji ambazo vituo vya CNG huwa vinatakiwa kufatana. Tutatoka Dar es Salaam, tutakuja Kibaha, tutakuja Chalinze, tutakuja Morogoro, tunapandisha hivi, ndio inavyotakiwa kuwa. Sababu huwezi kusafirisha kama unavyojua ile gesi inakaa kwenye matengi yale, ile mitungi yake kusafirisha kilomita 500, thamani ya fedha haipo. Hata aliyowekeza atakuta kama anakula loss.
Kupanda kwa bei ya mafuta kumeongeza idadi ya wananchi wanaofunga mfumo wa gesi kwenye magari ambao una unafuu wa bei na unawafanya kuendelea kutumia vyombo vya moto badala ya kuvipaki. Temaluge Kasuga, Azam News.